Msanii wa Nigeria Burna Boy ameibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuchapisha jumbe zenye mafumbo kwenye Instagram yake ambazo wengi wameziona kama mashambulizi ya moja kwa moja kwa mwimbaji mwenzake Davido. Sasa hata hivyo, Burna Boy alifuta jumbe hizo muda mfupi baada ya kuzichapisha. Kwenye Instagram story yake, Burna Boy aliandika, "Kama umewahi kudanganya kuwa ulinunua nyumba ya Sujimoto huko Banana wakati ulikodisha tu, fanya vyema mwaka 2025. Kama umewahi kudanganya kuwa nyumba ya Elele ni yako, fanya vyema mwaka 2025. Kama una saa ya Rainbow Daytona ya kubadilishwa na unaambia watu ni halisi, tafadhali fanya vyema mwaka 2025. Inapaswa kuwa kosa la jinai kusema uongo mwingi kama mwanaume fulani." Sasa wadau burudani wamesema kuwa jumbe hizi zinahusiana na tetesi za muda mrefu kuhusu mvutano kati ya Burna Boy na Davido, ingawa hakumtaja jina. Sasa ujumbe huu umeonekana kama mwendelezo wa ushindani kati ya wasanii hawa wawili wa Afrobeat. Hata hivyo, cha kushangaza ni kuwa Burna Boy aliamua kufuta jumbe zote muda mfupi baada ya Sujimoto kumjibu Burna Boy kuwa Davido alinunua nyumba kwao, jambo ambalo limezua maswali zaidi kwa mashabiki kuhusu nia yake halisi. Sasa mashabiki wa Davido na Burna Boy wamekuwa wakibishana mitandaoni huku kila upande ukitetea msanii wao pendwa. Kwa sasa haijulikani iwapo Davido atajibu mafumbo haya au ataamua kukaa kimya. Muda wenyewe utaamua iwapo mvutano huu utaendelea, lakini kwa sasa ulimwengu wa Afrobeat unaendelea kushuhudia drama za mastaa wake wawili ambaye ni Davido pamoja na Burna Boy. Vipi, Davido ataamua kujibu au Sujimoto ndo tayari kashamaliza? Endelea kufuatilia stori zote kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram na YouTube kama CFM Tanzania, lakini Dodoma 103.3 ndo kitovu mama cha stori na habari zote za ndani na nje ya nchi. Kaa hapo, ishi na sisi 103.3 Dodoma kwa ajili ya taarifa zote.